Tofauti, lakini hichi ambacho mmekifanya hapa Mafia ni kitu ambacho mimi nitaondoka nacho kama mfano mzuri kwenda kwa wanayanga. Tunaposema klabu yetu imepiga hatua, imekuwa klabu kubwa, tunamaanisha mambo kama haya. Timu haiwezi kuwa inafanya vizuri kiwanjani alafu wanachama wake, matawi yake, mashabiki wake wanabakia nyuma. Ni lazima ubora wa timu, mafanikio ya timu yaendane na mafanikio ya wanachama ambao wanayafanya. Nichukue fursa hii kwa niaba ya uongozi wa Young Africans nikupongeze sana mwenyekiti, niwapongeze sana viongozi wa Young Africans hapa Mafia. Hili ambalo mmelifanya leo linakwenda kuingia kwenye historia ya klabu yetu. Hili eneo kama mlivyotangulia kusema, sio eneo lako mwenyekiti, sio eneo la mzee Mpili, sio eneo la kiongozi pale. Hili ni eneo la Yanga wote. Maana yake kizazi kitakachokuja baada ya sisi inshallah pia watakuja hapa kwenye eneo lao. Uwekezaji ambao mmepanga kuufanya hapa ni wazo zuri kwelikweli, kwa sababu itatufanya klabu yetu ipige hatua. Itafika siku Yanga hapa Mafia mtakuwa mna uwezo wenyewe wa kuamua kupiga simu kwa rais, bwana, kama kuna mchezaji anataka kumsajili, sisi tutachangia hata 50% ya huo usajili, kwa sababu ya mapato ambayo mtakuwa mnayapata hapa. Nikuahidi jambo moja mwenyekiti, kama eneo hili ulivyosema ni la Yanga, kulisimamisha hili eneo tutalisimamisha wana Yanga wote. Sisi viongozi kutoka makao makuu, lakini pia ujumbe huu tutaufikisha kwa wanayanga Tanzania nzima.
Asante sana.
Hapa panatakiwa pasimame, pasiishie jengo hili na bendera tu. Ndoto ambayo tuko nayo ya kujenga vitega uchumi hapa kwa klabu yetu ya Yanga lazima itimie.
Hiyo imeenda.
Na hii haitakiwi kuwa ndoto ya kisiasa ikaishi muda mrefu, inatakiwa kuwa ndoto ya wananchi ambayo iishi kwa muda mfupi na tuone hapa pamesimama. Ahadi yangu kwenu, nalichukua hili jambo na kwenda kuzungumza na rais wa klabu yetu na kwenda kuzungumza na viongozi wa timu yetu, na kesho inshallah tutakapoamka nitakuja na ujumbe ambao rais wa klabu yetu ameutoa kwa ajili yenu. Kubwa ninalowaomba, najua mmevuja jasho, mmetumia nguvu kubwa kutengeneza hili eneo mpaka limefikia hapa.
Itatengenezwa eneo.
Nawaomba msichoke, endeleeni kushikilia hapo hapo, endeleeni kukomaa hapo hapo mpaka ndoto ya eneo hili iweze kutimia.
Haina shida.
Itafika siku, itakuja kufika siku hapa tofauti ya wanayanga na makolo itaonekana hapa watakapokuwa wanakuja pia kwenye maduka yetu kununua sukari, kununua chumvi, kwamba hii ni timu ya wananchi tunawahudumia mpaka wao. Yanga oye! Ndio level ya klabu yetu nataka twende. Kwa hiyo mimi niwatie moyo, msichoke, hili eneo kama mlivyoliwaza, na inshallah nawaambia makao makuu wataweka nguvu na ndoto hii itatimia hapa. Kwa haya machache, najua nitapata nafasi wakati mwingine ya kuzungumza, lakini hapa hapa nitumie fursa hii kuwashukuru sana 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 wananchi wa Mafia kwa mapenzi makubwa mliokuwa nayo na klabu yenu. Wakati natembea njiani, naona vijana wadogo wanajaribu kukimbiza magari, spidi yao ni ndogo, magari yanakimbia zaidi, lakini mapenzi yao kwa Yanga ni makubwa zaidi, wanafuata huo msafara. Niwapongeze sana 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 viongozi wangu. Hakika kazi mnayofanya ya kuitangaza Yanga hapa, athari yake inakwenda kwa vizazi na vizazi. Ipo siku inshallah kisiwa hichi tutakitambua kama kisiwa cha wananchi. Hamasa mnazozifanya zitasaidia makolo wote ambao wako hapa, ambao ni wachache kimsingi, watakuja kwenye eneo letu na kisiwa hichi rasmi kitakuwa ni kisiwa cha wananchi. Akija mgeni tuna.
Pia aje kuona mambo mazuri ambayo wananchi wanafanya hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi wa Mafia, niwashukuru sana wanachama na mashabiki wenzangu wa Yanga. Sasa kwa ratiba inayofuatia, lakini tuwaruhusu sasa watoto wakapumzike, sababu tayari muda wao wa kutembea tembea umeshakwisha, wakapumzike. Kesho inshallah tutakutana asubuhi kwa ajili ya kuzungumza zaidi. Asante sana.
Waambie tarehe 30 kuna soka
Mwenyekiti ameniambia kabla sijamaliza niwakumbushe wananchi tarehe 30 kuna jambo gani. Sisi ambacho tunakitafuta kwenye michuano ya Afrika msimu huu sio kufuzu kwa papatu papatu, tunataka tufuzu kwa kishindo. Tunataka tukifika hatua ya makundi, CAF waseme hawa ndiyo Yanga ambao wamefika hapa kwa kushinda ugenini na nyumbani. Kwa hiyo tarehe 30 inshallah ni siku ya wanayanga ya kihistoria kwenda kuipeleka timu yetu kwenye hatua ya makundi. Hivi ninavyozungumza na nyie, kijana wetu Abdulaziz amekuwa akiripoti kila tukio ambalo linatokea hapa, na wachezaji wetu wameona kwamba hamasa haipo Dar es Salaam. Wapo wananchi Mafia wanawahamasisha wakatoe jasho tarehe 30 klabu yetu iweze kwenda hatua ya makundi. Niwaambie inshallah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Jumamosi ni siku yetu ya kufurahi na tutafurahi muda kama huu. Tayari sasa hivi ni saa ngapi?
Moja hiyo.
Saa 1 dakika 6. Saa hizi itakuwa bado, maanake watakuja kupaki basi. Kocha wao amesema wanataka waje wapishane na sisi, waje kutushambulia. Na sisi kama Yanga hilo ni jambo zuri, kwa sababu unapocheza na timu kama Namungo ambayo inakaa nyuma, ushindi unakuwa tabu kidogo. Akija mtu anajifanya kitu anataka kupishana, ndio ule mnara wetu maarufu kusoma. Waliposema anakuja kutufunguka, sisi tumepokea kwa furaha. Tunataka wafunguke ili mnara wetu wananchi usome. Kuna raha Yanga kushinda mechi kwa magoli 5. Uongo mzee? 5G isome. Asante sana. Tumeambiwa na Mheshimiwa Daspa na mwenyekiti amenikumbusha, na naomba hii tuliseme kwa sauti wananchi wenzangu kwamba Jumamosi ni soka
Papote.
mnaniangusha wananchi.
Haya, sema.
Jumamosi ni soka. Ujumbe huu utafika Dar es Salaam na mtaliona soka papapote pale Jumamosi inshallah.